This has been a journey of the Mau Mau families and generations ever since November 1, 2023, when King Charles visited our country. And I remember that evening, our president, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, made a banquet for King Charles III and his wife Camilla in State House. And during their talks, the president said, when Kenya and UK were celebrating diplomatic relationships between Kenya and the United States, the president said that Kenya is still in its dark past. Why? This is because at some point Kenya was under British colony, and ever since 1963, Kenya got independence. And therefore, when the king was asked that question by the president, the king said he has agreed for compensation talks between Kenya and the British government.
It is my humble time, sababu hata parliament yetu imezingatia hiyo kitu, na hiyo ndio ilikuwa agenda ya rais wetu ya kuaddress ikiwa mamlaka. Now it is humble time address hii mambo ya Mau Mau once and for all, and this is the right nini, the right organization ya Mau Mau, sababu they are registered and they are organized and they have gone all over the country documenting the victims of Mau Mau. So mimi nasema rais wetu, malizana na hii mambo ya Mau Mau na learn historical time, the historical injustice. This is the time and it is now.
Ningeuliza na ninauliza serikali ya William Samoei Ruto ifikirie hao watu, na kama kuko na pesa iko hapa Kenya, hao watu watambulikane na walipwe. Katika Kenya hii kuko na masikini wengi, na sana sana ni wale wazee wale walifikana na watoto wao na wamama wao, na hawana haki yoyote. Walipokonywa mali zao, mashamba zao na kila kitu yote wakapokonywa, lakini kulingana na sheria ya Kenya hao watu na ya sheria ya kimataifa, hao watu lazima walipwe haki zao. Kwa hivyo ile walipokonywa, tunauliza Kenya hii, sababu sisi wana Mau Mau ni wanyonge na hatuwezi tukajiulizia. Nauliza serikali ya Kenya, wale mko kwa viti ya juu, muangalie hiyo shida ya watu ya Mau Mau walipwe.